Pale si pahali pa kwenda wanawake kama sisi. Pale si pahali pa kwenda wanawake kama sisi. Haya ni maneno ya Mbungulu anamwambia Mangwasha baada ya Mangwasha kusema kwamba alitaka kwenda kuona mumewe alikokuwa baada ya kupigiwa ripoti na Mbungulu. Walikuwa wapi? Walikuwa nje ya hema ili waweze kuongea faragha kuhusu Mrima. Tukio ni kwamba Mbungulu alikuwa amemwona Mrima kule majani na alikuwa amekuwa govu akikokota majani kama mbuzi na watoto wa mitaani. Wale watoto wanamtia ndani ya mkokoteni wakimpeleka mtaa wa majani. Maudhui yanayojitokeza ni maudhui ya nafasi ya mwanamke katika jamii. Mwanamke kuna mahali ambapo lazima ajitahadharishe asiende. Maudhui ya woga, kwa sababu pale majani kulikuwa na visiki. Pale panaporejelewa ni majani, na mandhari hayo yanasaidia kukuza wahusika kama vile inatumika kukuza maudhui kama vile uchafuzi wa mazingira, kwa sababu tunaambiwa katika mtaa huo wa majani kulikuwa na takataka zote za mji ambazo zilitupa kule. Palikuwa na marundo ya taka ambayo yalifanya vilema ambavyo wasakatonge wengi waliishi kusumbua riziki hapo. Pia kuna maudhui ya umaskini yanayojitokeza pale nzuri pale, kwa sababu kulikuwa na watu wazakatonge walioishi kuzumbua riziki pale. Aidha pia tunaona kwa sababu walikuwa wakiokota chupa za plastiki kwenda kuchuuza, wengine wanachakura taka ili kupata mikebe iliyotupwa uze mijini. Pia uchochole unajitokeza kwa sababu tunaambiwa kwamba mafalai waliochoka na maisha waliishi mahali hapo, walisitiriwa na makombo ya vyakula kutoka katika jahili kuu, na hata walinyang'anyana makombo na kunguru waliojaa mahali hapo. Pia ulevi inayojitokeza pale, ambayo kwamba mwishowe waliona korongo kubwa ndani humo mlikuwa na walevi waliolala fofofo wakipokezana mikoromo mizito iliyowashtua kina mama wale. Hao walilewa chakari. Hivyo tunaona kuna ulevi na pia matumizi ya dawa za kulevya kama vile sigara ambazo zilivutwa, huku wengine wakibugia pombe kutoka chupa walizobeba. Tunamwona Mbungulu akiwa mshauri mwema kwa sababu anashinda akimwambia Mangwasha aweze kujitahadhari mwanzo pale wakiwa polisi, kituo cha polisi, aliweza kumwambia Mangwasha asifuatane na Sagilu kwa sababu angeweza kumtendea tendo baya. Pia mara ya kwanza anapoenda kutafuta Mrima kule Pondamali anamkataza kwa sababu haikuruhusiwa. Mafunzo ya kungwi ni kwamba mke hangemfuata mume. Anamshauri Mangwasha amsubiri mumewe hadi afike nyumbani ili ajue kinachomsumbua katika ukurasa 32. Pia anamwambia andamane naye hadi majani kumsaka Mrima. Na pale anamwambia kwamba tutafute wanaume tuandamane nao kutokana na hatari ambayo ingewakabili.